Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Ya, habari za saizi ndugu waandishi wa habari. Karibuni kwenye mkutano wetu mfupi huu wa kiufundi, mkutano ambao umetukutanisha hapa mbele kuelekea kwenye tukio letu kubwa la kesho tarehe 10 mwezi wa 8, tukio la Pamba Day. Na pasipo kupoteza wakati, hapa kulia kwangu na benchi la ufundi kwa maana ya mwalimu mkuu Goran kutokea upande wa klabu ya Pamba, lakini pia yuko mwakilishi kwa upande wa niaba ya wachezaji Shabani Kado, na upande wangu wa kushoto ninalo mwalimu mkuu wa Vital 'O, lakini pia naye nahodha wa timu ya Vital 'O. Tutaanza na wageni wa mchezo huu kwa maana ya Vital 'O kutokea Burundi. Kwanza karibuni sana Tanzania kwa mara nyingine.
Asante sana.
Yes.
Asante.
Waandishi wa habari wanakusikieni maandalizi yenu kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Pamba. Ni mechi ya kirafiki lakini ya kimataifa, kwa hiyo wenyewe mkiwa na maandalizi kuelekea kwenye michezo mingine. Kiufundi na namna ambavyo umejiandaa kuelekea kwenye huo mchezo, karibu waandishi wanakusikia.
Habari Sahabo. Nashukuru kwanza kuona wamepokea vizuri na tunashukuru tena kuona mmetupa hii invitation ya kuja kucheza mchezo wa kirafiki. Tukawa tunahitaji sana huu mchezo juu tunaelekea Dar es Salaam kucheza na Yanga. Itatusaidia sana kwa pima penye tunafika. Sasa maandalizi kwenye hii mechi tushajitayarisha, tuko tunafanya mazoezi, mmetupatia hata viwanja vya kufanyia kwa mazoezi, tunashukuru sana. Sasa kwa hiyo kesho tuko sure kama tutafunga mechi. Haya, asante sana. Jana nimeona mechi ya Yanga na Simba. Nimeona gisi Yanga inacheza, nikaona gisi wanaelekea wakienda kugoli wanaenda mbio mbio kabisa, unaona kama ni timu iko tayari, iko vizuri. Na kwa hii sisi na Yanga tutajitahidi tucheze mechi ya kwanza, tutafuta hata pointi 3, tuone kama tutafunga juu, ili mechi ya pili ya marudilio tujitahidi tuziwe na ikiwezekana tukigawa itakuwa ni vizuri zaidi. Juu kwamba sisi hatuna kiwanja cha kupokelea na inabidi tufanyizie tu ni hapa hapa. Tutachezea ni hapa hapa, lakini tutajiandaa, tulishajiandaa vizuri, hatuna woga, tutacheza. Na kile kiwanja cha Azam afadhali kuliko kiwanja cha Mkapa. Juu kiwanja cha Mkapa naona inaweza kutusumbua kidogo. Sio kipimo tosha, ila hatukupata muda wa kutafuta zingine mechi za zingekuwa vipimo, lakini na yenyewe ni kipimo. Ni kipimo juu nawazia kama na wewe tushika kama Pamba Jiji na wewe wamesajili wachezaji na jua iko inajipanga vizuri. Itakuwa vizuri tukicheza nao kesho, afu tujipime tuone. Tulishacheza na mechi zingine nyumbani, tulishajipima, lakini nawazia kama na hii inahitajika na itatusaidia kesho tukicheza nao.
Majina na uzungumze maandalizi kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Pamba Jiji. Karibu.
Asante kwa kunikaribisha. Kwa majina naitwa Ndayishimiye Hussein, nikiwa kiongozi wa wachezaji wa Vital 'O. Kwa niaba ya wachezaji tuko vizuri, mazoezi tokea nyumbani hadi hapa. Hatuna mchezaji hata mmoja ambayo iko na matatizo anaumwa. Tuko vizuri. Kwa ufupi, ni mchezo ambao sisi sio wachezaji tunaushika mchezaji mkubwa sana, kwa sababu ni mchezo wa kiurafiki, lakini ni nchi kwa nchi. Kwa maana sasa mchezo wa kesho tunaushika ni mchezo mkubwa sana, na tuna imani mchezo wa kesho tutashinda, kwa sababu mwalimu hapa katufunza mbinu zote. Kwa ufupi, hii mechi tulicheza mechi nyingi nyumbani, na hii mechi inakuja kutusaidia kujua namna Watanzania uwanjani wanavyocheza. Ila kwa ufupi tu, sisi wachezaji tuko na mazoezi ya kutosha, Mbinu mwalimu aishazitupa, kila kitu katuelekeza, kinachobaki tu ni kesho uwanjani, mje mburudike. Shabiki anaye tutambua sisi atatoka uwanjani amefurahi. Tumejiandaa kwema vizuri.